Haya yanayotokea ni kweli jeshi la polisi haliwajui hao wanaoteka watu, wanaoumiza watu, wanaopoteza uhai ambao ni uhai wa Mwenyezi Mungu. Na mfano dhahiri, tarehe 14, niseme uchaguzi uliopita, sababu tunajifunza uchaguzi uliopita, 14 ya Oktoba 2020, jeshi la polisi lilishirikiana na mimi binafsi tukawakamata watu wanne, mmoja akatoroka, watatu wanaojiita wasiojulikana, wakasema wao ni usalama wa taifa, lakini baadaye usalama wa taifa ukakataa. Je, wale waliokamata tarehe 14 Oktoba 2020, jeshi la polisi, ile kesi imeishia wapi mpaka leo?
Ya utekaji. Hivi jeshi halijui? Mimi nadhani mkitufuatilia mara kadhaa, kama hatujui tusingekuwa tunakamata baadhi yao. Labda baadhi ya kesi tu hazijafika mwisho katika ufuatiliaji wake, lakini mara kadhaa zipo taarifa watu kutekwa, ziko taarifa mbalimbali za watu kuuawa wakiwa wametekwa, ziko taarifa mbalimbali za watu kufanywa hiki au kile. Tumekuwa tukifuatilia na kutoa taarifa zake kama matokeo, kufahamu na kufuatilia na kuwakamata wahusika. Kesi mbalimbali. Na kwenye mdahalo leo Tanganyika Law Society nilieleza wakati wakiniuliza watu, mimi nilimtajia kesi za watu 37 ambazo nazifahamu, ambazo najua jeshi limefuatilia na likapata matokeo, zikiwemo sababu tofauti na mtizamo wa watu kwamba watu wanatekwa kisiasa. Sababu tofauti ukifanya investigation katika matukio haya ambayo ni makosa ya kijinai. Kwa hiyo kwamba itakuwaje, kusema kweli hatujui, tunajua kwa sababu watu si wanaripoti. Mbona hatuoni matokeo? Matokeo yapo, ila matokeo sasa mtu anakuwa amejiconfine specifically, anataka matokeo ya X, Y na Z. Lakini watu wengi tu wamepatikana na wengine wamepatikana wakiwa wameshakufa kwa sababu mbalimbali. Waganga wa kienyeji wanashiriki kesi za kudhulumiana. Unakuta mtu kamfunga kaenda kamtupa peleleza. Kesi za Mwanza mlipata majibu, kesi za Dar es Salaam hapa mliona kina kule huko wapi huko Mbezi kule mliona alivyokuwa anachukuliwa na wale wahuni. Lakini sio afisa usalama wala sio watu gani. Na kwenye penal code ipo kujipersonate, kujifanya mtu ni mtu fulani kumbe sio, ni kosa la kijinai lipo.
Ulivyosikia namna Mbatia alivyouliza kuhusu masuala ya utekaji na majibu yaliyotoka. Na kama umeridhika na majibu yako, ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, utaweza ukaniwekea komenti yako hapo hivi ili tujue kwamba majibu yaliyotoka yana usahihi kiasi gani na swali ambalo limeulizwa. Lakini mimi siamini ya kwamba majibu yaliyotoka ikionekana kwamba wanaoteka watu ni waganga wa kienyeji, wanaoumiza watu, wanaua watu ni waganga wa kienyeji. Wanaoteka watu, kuna majibu yametoka hapo hivi, wanaoteka watu ni kesi ya kudhulumiana. Inaonekana kwamba kuna watu wanaodhulumiana ndio wanaoteka watu, ndio wanaoumiza watu. Lakini pia hii ya waganga kienyeji ambayo imezungumziwa, na pia kuna wahuni. Sasa tutaenda kuangalia kidogo, au wahuni ni wakina nani, ama waganga wa kienyeji kweli ndio wanahusika kwa kuweza kuumiza watu, kuteka watu, kuua watu kwa namna hii. Sasa utaniwekea komenti yako hapo hivi, utaniwekea komenti yako hapo hivi ili tuangalie kwamba ni kweli waganga wa kienyeji ndio wanahusika ama ni ule ujanja ujanja. Basi mimi nitaenda kuzungumzia kwamba kama tulivyosikia kwamba waganga wa kienyeji wanahusika kipande kikubwa na watu wanaodhulumiana, lakini tutajaribu kurudi nyuma hapo hivi kwa sababu kuna rekodi kadha wa kadha ambayo tuko nazo. Mfano mdogo tutaweza tukachukulia kule Mbeya Kuna kijana mmoja anaitwa Mdude ambaye alikuwa anapigania sana hili taifa, ama kipindi cha bandari, kama unakumbuka kipindi cha bandari waliungamana pale hivi mawakili na Boniface Mwabukusi ambaye ni rais wa TRS. Waliungana wakina Mdude wakaenda kushtaki serikali ya kwamba kuhusu masuala ya bandari kwa DP World. Unaona hapo hivi ilileta changamoto kidogo, lakini tukaona Mdude katekwa mpaka leo hii Mdude hatuko naye, haijulikani kafa ama yupo hai, lakini huenda kaisha kufa kwa sababu ni muda ambao umepita. Lakini tukija kuangalia kwamba yule kijana wa Mbeya aliyechoma picha ya Rais Samia, alichoma ile picha. Baada ya kuichoma ile picha kakamatwa kawekwa ndani. Baada ya kuwekwa ndani, wananchi wamejichanga, wametoa pesa, katoka ndani. Baada ya kutoka kakaa muda mfupi kama wiki moja tena kachukuliwa ile kijana kapotezwa mpaka leo hii, ambaye anaitwa Soka. Sasa tukija kuangalia kwamba baada ya kuchoma ile picha rais ndio akawa amepotezwa kwa namna ile. Sasa ujiulize kwenye akili zako ya kwamba baada ya kuchoma ile picha ya rais ndio waganga wakamteka. Kweli inakuja akilini mwako kwamba baada ya kuchoma ile picha waganga wakamteka, kwa sababu alipochoma kakamatwa kawekwa ndani. Alipowekwa ndani, wananchi wamejichanga changa, wamemtoamo. Baada ya kumtoamo, bado kakaa kama wiki moja, muda mfupi, katekwa tena. Mpaka sasa hivi hatujui iko wapi, huenda ameuawa, hatujui, huenda ameshauawa kwa sababu ni muda mrefu ambao umepita. Mpaka leo hii hamna mtu anayejua kwamba yule kijana yuko wapi. Tunaona Mdude kwa jinsi alivyokuwa akipigania kwa kushauri ili mambo yasiwe hivyo, lakini naye katekwa pia, hatuko naye. Sasa kwenye akili zako jiulize kwamba ni kweli waganga wa kienyeji ndio wanateka watu, ndio wanaua watu? Lakini pia tunakuja kuangalia hii ambayo ni wiki hii, siku ya Jumanne, huyu Pastor Elisha Juma ambaye alikuwa akitoa wimbo wa kuweza kuwashauri kama viongozi wa taifa, ambaye alizungumzia jeshi la polisi, tendeni haki, kwa sababu ukitenda haki ni kwa ajili yako mwenyewe, ukitenda mabaya ni kwa ajili yako mwenyewe. Lakini pia ukitenda haki ni akiba yako baadaye mwenyewe, lakini pia ukitenda mabaya ni akiba yako mwenyewe. Katoa wimbo huo. Baada ya kutoa wimbo huo, na akatamka akasema kwamba hii ni kwa ajili ya jeshi la polisi na mkuu wa majeshi na viongozi wakubwa, naomba wimbo huu wafikie. Je, baada ya kutoa wimbo huu nini kilichomkuta huyu kijana ama huyo mchungaji? Mpaka leo hii hatuko naye, kaisha tekwa, hatujui iko wapi, hatujui kauawa ama iko hai, hatujui ama kashikiliwa na kundi gani, hatujui mpaka leo hii. Sasa ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, utaweza ukaniwekea comment yako hapo hivi kadiri mambo haya yanavyozidi kuendelea. Ni kweli unaamini ya kwamba waganga wa kienyeji ndio wanateka watu, ndio wanamwaga damu? Ama utaweza ukaniwekea komenti, ni kesi ya kudhulumiana ndio inasababisha. Kwa hiyo baada ya kukemea kitu fulani ama ya kushauri, wewe unatekwa. Kwa hiyo waganga wa kienyeji kwamba wanasubiri baada ya ukisha kemea jambo hilo ama kutoka mashauri, waganga wa kienyeji wanakuja kuchukua. Basi tutaenda kuangalia hapa hivi kusoma katika kitabu cha Isaya ile sura ya 10 na mstari wa kwanza. Biblia inaniambia, ole wao wakaao amri, ole wao wakaao amri zisizo za haki na waandishi waandikao maneno ya ushupavu ili kupotosha muhitaji asipate haki yake na kuwanyang'anya maskini wa watu wangu haki yao, ili wajane wawe mateka yao na kuwafanya yatima Waliofiwa na baba zao kuwa mawindo yao. Tutakuja kuongeza katika kitabu cha Yeremia, katika kitabu cha Yeremia kuanzia sura ya 4 na mstari wa 22. Tutaona hapa hivi Biblia inatuambieje? Kwa maana watu wangu ni wapumbavu, hawajui, ni watoto waliopungukiwa na akili, wala hawana ufahamu, ni wenye akili katika kutenda mabaya, bali katika kutenda mema hawana maarifa. Unakuja kuona kwamba katika mambo yanayozidi kuendelea, mambo kama hayo kadha wa kadha, unakuja kuona kabisa kweli ya watu hawa wana akili ya kutenda mambo mema ama wamepungukiwa na akili, ama wana ufahamu wa kutenda mambo mabaya. Basi tutaenda tena kusoma katika kitabu cha Yeremia hii sura ya 6 na mstari wa 15, tutaona Biblia inatuambieje. Je, walitayarika walipokuwa wameunda machukizo? La, hawakutayarika hata kidogo, wala hawakuweza kuona haya usoni. Basi wataanguka miongoni mwa hao waangukao, wakati nitakapoajilia wataangushwa chini, asema Bwana. Mimi nitaweza nikasema kwamba kama kweli serikali yetu hii ya Tanzania ama mamlaka hii isipofata maoni ya wananchi, mtaanguka, kwa sababu siamini kwamba kuzuia mambo ama mambo kuyaweka sawa ni kuweza kuumiza watu na kuweza kuwapoteza kwa sura ya namna hiyo. Siamini kwamba hiyo ndio kuzuia, kwa sababu kadiri mnavyozidi kuzuia kwa kuweza kuumiza watu na kuweza kuangamiza watu, kadiri mkijua ndio mambo yanazidi kuharibika, kwa sababu kelele cha watu wenye haki hakijawahi kuisha. Wapendwa, tunaposoma Biblia hii, walikuwepo walioumiza watu, lakini wenye haki hawakuisha, walikuwa wanaongezeka. Mtaweza mkaua moja, watu wakainuka zaidi ya watu 100. Mtaweza mkaua moja, wakainuka watu zaidi ya 200. Mtaweza mkaua moja, wakainuka watu zaidi ya 30. Kwa hiyo siamini ya kwamba kuzuia mambo ili watu wasizungumze wawe ni mabubu ni kuwateka na kuweza kuwaua na kuweza kuwaumiza. Siamini. Lakini ipo njia ambayo mtaweza mkaitumia ya kukaa mezani na kuweza kuzungumza ili mpate mwafaka. Amina, amina. Mungu awabariki sana.